Mjadala wa wabunge kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 sasa utafanyika Jumanne juma lijalo baada ya bunge kuahirisha vikao vyake Alhamisi hii kufuatia kukuruka kara iliyoshuhudiwa bungeni jioni hii chini ya uwenyekiti wa Spika Moses Wetangula. Kabla ya wabunge kuupigia kura mswada huo, baadhi ya Wakenya wametoa hisia tofauti kuhusu mswada huo unaopingwa vikali na upinzani. Ripota wetu Alice Diana alizungumza nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Huku wabunge wakitarajiwa kujadili mswada wa fedha wa mwaka 2023 siku ya Jumanne juma lijalo, Wakenya wametoa hisia mseto kuhusiana na mswada huo. Baadhi ya wale ambao wameongea na runinga ya Hope TV wametaka wabunge waupitishe mswada huo, huku wengine wakitaka wabunge wao wauangushe. Kwa wale ambao wanataka mswada huo upite, wanasema kuwa ushuru utakaochukuliwa utasaidia serikali kuinua uchumi wa nchi hii.
Mimi binafsi na mimi naunga mkono waweze kupitisha kwa bunge ili baadaye uchumi ya Kenya iweze kuwa mzuri kwa vile wakati huu Kenya, dunia mzima, sio Kenya peke yake ambaye wanapitia changamoto ya uchumi.
Mimi nilikuwa napenda wapitishe. Hata kama wanasema hiyo 3% naona iko sawa.
Apitishe sababu Wakenya usikii maneno, waona. Wakenya usikii maneno. Tunataka tungi kwenye 500, sukari 500. Sababu dhao si shida. Hiyo mswada tu ipite.
Wengine wanahisi kuwa hatua ya serikali ya kuwakata Wakenya asilimia 3 ya mishahara yao ili kufanikisha ujenzi wa nyumba utasaidia kutengeneza ajira kwa Wakenya.
Financial bill ni mzuri kwa kuwa itasaidia watu vijana wapate kazi kwa kujenga hizo manyumba, wenye kupeana matenda za misumari, rangi, nini na nini, mafundi nini na nini. Ni kitu maana rais anapatia wananchi. Kwa hivyo wananchi hawafai kupinga kitu kama hiyo. Hata kama tuko na changamoto za uchumi imekuwa kali, hiyo ni sababu ya hizi mambo ya COVID na hii mambo mengine.
Wale ambao wanapinga mswada huo unaopendekeza bajeti ya shilingi trilioni 4.6 wanasema kuwa tayari gharama ya maisha iko juu na iwapo watakatwa ushuru zaidi, hii itawaathiri zaidi.
Mr. Amos Mwako, Mheshimiwa, ulifanya kampeni sana South B ukasunguka, tukakuvotia, nilikuvotia. Tafadhali angusha huo mswada. Huo mswada ni wa kutufinyilia sisi Wakenya wa kawaida, na ufikishe ujumbe kwa Rais Ruto. Mi siwezi kumfikishia. Wakati alikampeni alituambia ana kampeni ya hustler, bottom up. Akatuambia baada ya 100 days, after 100 days unga itashuka itakuwa 100.
Wangeiangusha tu juu wenyewe. Watu wako uduna pia wamesunda madoo, wanataka tu matumbo tu ndo waongeze. Tutajangori. Mi kwanza mi ndajam sana, lakini ndaichukua tu juu ni yao ndo wanapanga maneno.
Pia wanataka serikali kuyapa kipaumbele masuala kama vile kupunguza gharama ya vyakula.
Education, hizo vitu zote zimeenda juu, gharama yote imeenda juu. So wakati tunaambiwa bado tunatafutiwa nyumba, tunashindwa ni nyumba tutanunua au kwanza tutasomesha watoto, tutawanunulia chakula au kutaenda namna gani?
What I know is that you cannot tell us that you are going to build houses because that's what they are saying, that is going to create job opportunity for the youths. Not all youths are masonry, and not all youths, all this building you are seeing in Nairobi, they were built by people. These were not aliens from heaven coming here to build these houses. These were people. And now they are telling us that they are going to create job opportunities. There are teachers outside here, those who are not being employed. There are doctors outside here. There are journalists outside here. So what are they going to do to create job for these journalists and doctors and these teachers?
Mswada huo ndio wa kwanza kupendekezwa kama mswada wa bajeti wa mwaka 2023-2024. Huku Wakenya wakiendelea kutoa hisia mseto kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2023, macho yote sasa yanaelekezwa kwa wabunge kuona jinsi watakaopigia kura mswada huo. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka eneo la Railways, County ya Nairobi, mie ni Alice Diana.